Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya taarifa kubwa ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba, ambapo kwa sasa klabu ya soka ya Simba huenda ikavuna pointi 3 mezani na magoli mawili dhidi ya Al Merrikh ya nchini Sudani, ambapo tuliweza kushuhudia katika weekend hii tuliweza kushuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi kiliweza kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika siku ya Jumamosi, ambapo siku ya Jumamosi ilikuwa ni tarehe 6 mwezi Machi mwaka 2021 waliweza kucheza mchezo wa klabu bingwa mzunguko wa tatu dhidi ya Al Merrikh ya nchini Sudan. Lakini katika mchezo huo tumeona uliweza kumalizika kwa timu hizo kutoshana nguvu kwa tasa ya 0-0. Lakini kwa upande mwingine tunaona kikosi cha wekundu wa Msimbazi kinaweza kupata faida ya magoli mawili na pointi 3, kwa sababu unavyoambiwa klabu ya soka ya Al Merrikh imeweza kuwachezesha wachezaji wawili ambao waliweza kufungiwa kuitumikia klabu ya soka ya Al Merrikh kutokana na kusaini mikataba miwili, yani waliweza kusaini mkataba katika timu mbili tofauti. Walisaini mkataba katika klabu ya Al Merrikh na Al Hilal ya nchini Sudani. Kwa hiyo chama cha soka cha mpira nchini Sudan SFA, yani Sudan Football Association, kimeweza kuwafungia wachezaji hao, na unavyoambiwa mpaka sasa hivi Simba wana ushahidi wote katika shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Kwa upande mwingine wachezaji hao ambao waliweza kucheza mchezo huo ni Mohamed Al-Rashid, ambapo tuweza kumshuhudia za kucheza mchezo wa Simba dhidi ya Al Merrikh, bila kumsahau Ramadhan Agabu. Wote wawili waliweza kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo taarifa za uhakika ndani ya uongozi wa Simba umedai kuzinasa kutoka Sudani kwa ushahidi wa nyaraka mbalimbali zimeonyesha kuwa wachezaji hao Ramazan Agabu pamoja na Mohamed Al-Rashidi and wote hao wawili waliweza kufungiwa kuto kuitumikia timu ya soka ya Al Merrikh kwa muda wa miezi 6 na chama cha mpira wa miguu cha nchini Sudan SFA, ambapo ushahidi wa barua ambao Simba ameupata na kuonyesha nakala unaonyesha kuwa chama cha mpira Sudani iliwafungia wachezaji hao kwa muda wa miezi 6 kwa kosa la kusaini mikataba katika timu mbili tofauti, adhabu ambayo inaisha katikati ya April, yani mwezi wa 4. Hii ni nakala ya uamuzi. Kimsingi wachezaji hao wawili walisaini mikataba miwili tofauti na Al Merrikh na Al Hilal, na wamefungiwa kucheza kwa muda wa miezi 6, ambapo barua hii ni ya katibu mkuu wa Al Merrikh ambayo walimpa kocha kwamba anaweza kuwatumia wachezaji wawili waliofungiwa. Wachezaji hao hawakucheza mechi yoyote ya Al Merrikh hadi sasa, lakini wamefungiwa kucheza hadi katikati ya Aprili na wamefanya uamuzi wa kuwatumia wachezaji hao katika mechi ya Simba. Maneno hayo aliyasema alisema mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez. Lakini fahamu kanuni ya 7 katika shirikisho la mpira wa miguu inayoendesha mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika inasema hivi: timu itakayomchezesha mchezaji aliyesimamishwa au asiyeruhusiwa itahesabika imepoteza mchezo husika na moja kwa moja itaondolewa mashindanoni ikiwa kamati ya mashindano ya CAF itaridhisha na hoja zitakazowasilishwa. Kwa hiyo unavyoambiwa Simba kwa sasa wana ushahidi wote, na tumeona kuna barua fulani hivi zikitembea zikiwa zina maneno ya Kiarabu zikionyesha kwamba Simba wana ushahidi huo kwamba wachezaji wawili wa timu ya soka ya Al Merrikh, yani Ramazan Agab na Mohamed Al-Rashidi waliweza kufungiwa kuitumikia timu ya soka ya Al Merrikh kwa muda wa miezi 6 kutokana na ishu ya kusaini mikataba katika timu mbili, na sasa tunaona waliweza kutumika katika mechi ya Simba. Kwa hiyo Simba wana ushahidi wote na sasa wameweza kulalamika katika shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, na kisha CAF watachunguza, na kama Simba wana ushahidi basi wataweza kupewa pointi 3, na tunaona wakipewa pointi 3 hizo Simba wataweza kufikisha alama 9 katika group A. Bila kusahau watakuwa na magoli manne ya kufunga, kwa sababu mpaka sasa tunavyoongea Simba wana pointi 7, wamefunga magoli mawili na ndio timu pekee ambayo haijafungwa goli lolote. Kwa hiyo wakiweza kubahatika kupata advantage ya kupewa pointi 3, watajumlisha na michezo yao miwili walioshinda, ambapo waliweza kushinda mchezo wa kwanza nchini Kongo dhidi ya AS Vita, bila kusahau waliweza kushinda mchezo mwingine hapa hapa Tanzania dhidi ya timu kutokea Misri Al Ahly. Lakini kwa upande mwingine tunaona kama Simba watabahatika kupata pointi 3 hizi nyingine, basi zitawasogeza mbele na watahitajika kupata pointi 6 tu ili kuhakikishia kwamba wanafuzu moja kwa moja hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini fahamu mchezo mwingine wa Simba unaofuatia wa klabu bingwa barani Afrika ni tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2021 dhidi ya hao Al Merrikh. Kwa hiyo kama shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika likitoa maamuzi, basi watakuja kuwapa Simba labda pointi 3 hizo na tunaona mambo mengine ya tajiri. Tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi kama mshabiki wa Simba? Kama Simba wakipewa pointi 3 hizo unaliunga vipi mkono? Kisha gonga like hapo chini ili tuende sawa kwa mafanikio wanayopata Simba kwa sasa, kwa sababu Simba ni timu tishio barani Afrika. Asante kwa kuwa nasi, alamsik.